Yes, ya mambo vipi? Mambo ni freshi, mambo ni poa sana. E bwana, habari kubwa ni kuhusiana na aliyekuwa rais wa Marekani ambaye alienguliwa mwaka jana, Donald Trump, na this time akawa amekumbwa na kesi fulani vya kufikishwa mahakamani, tuhuma za kujibu kuhusiana na masuala yote ya kisiasa. So bwana Donald Trump amefunguka katika kurasa wake wa Instagram. Imekuwa ni kitu cha surprise sana. Unajua watu wa siasa kujihusisha na masuala ya muziki imekuwa ni jambo la surprise ama sio kitu rahisi sana, lakini imekuwa ni issue ajabu kwa Donald Trump. Yes, anafahamika kama ni rais ambaye anakuwa na ubabe fulani hivi. Sasa we don't know imekuwaje, lakini ni kwamba Donald Trump ameweza kumposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha hisia zake huku akiwa ameandika "The artist from East Africa Harmonize, respect." Umeona, ameonyesha hisia zake kiurefu kuhusiana na msanii kutoka East Africa Harmonize ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani katika hali ya kuangalia mazingira ya kupiga show, kwa sababu show zake zinaanza na wiki inaanza kuanzia Jumatatu ambapo atapiga katika majimbo matatu ya Arizona, katika jimbo la Washington DC na jimbo la California. Umeona, maanake anakuwa na show tatu Harmonize. So Donald Trump amekuwa ni mtu wa kwanza kutoka Marekani kuanza sasa kumwongelea Harmonize na kumsifia na kumwonyesha heshima yake kwamba ni msanii ambaye anatokea katika mataifa madogo anayekuja kwa kasi sana katika mataifa makubwa ya barani Ulaya na Marekani. So hii ni yes opinions kutoka kwa Donald Trump ambaye anafahamika rais mbabe wa Marekani ambaye anakumbwa na makeskesi mengi this time now, na ambaye pia ametangaza pengine kugombania nafasi kwa mwaka tena 2024, yes, hapa nchini Marekani. Kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa. Okay, yeah.